Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz. Watu bwana wameweza kuweka komenti zao tofauti tofauti kuhusiana na huu muonekano wa Diamond. Na by the way, muonekano huu ambao anaonekana nao hapo Diamond amevishwa na mwanadada Zuchu. Zuhura bwana ndo amemvisha, na nadhani tulionaga hizi zawadi kipindi zinaletwa na Zuchu. Aliweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram. By the way, zilikuwa ni pensi mbili aina mbili tofauti, lakini vile vile na t-shirt yake na kofia pia na viatu vilikuwa ni pea mbili tofauti. Kwa hiyo Diamond kwa mara ya kwanza ameonekana kuvivaa akiwa huko nje ya nchi, na maoni ya watu amekuwa ni mengi, hasa watu wengi sana wanazungumzia kuhusu miguu, kwamba bwana, miguu za Diamond Platnumz hazifai kuvaa pensi, kwa sababu bwana design kama mwamba anapiga sana chuma, anajaza juu, lakini miguu huku zinaisha. Miguu huku zinaisha. Sasa huyu hapa anasema miguu jamani kama Maria Rosa, kiukweli mimi hapana. Mwingine akaja akasema shua, yani umewahi kumuona miguu. Anasema kwamba shua, yani umewahi kumuona miguu ni kama hivyo kabisa. Mwingine akaja akasema kwamba kuna jamaa kapoteza spoku zake, kumbe ziko huku. Kwa sababu kwamba miguu bora itembee tu babangu. Mambo ya nyama nyama waachie wengine. Mwingine akaja akasema kwamba anakuunga mkono. Mwingine akaja akasema wana Insta, hebu njooni tuongee mawili matatu jamani kwa hizi miguu za Diamond. Kwa sababu kwamba mguu kama wadogo janja jamani, kwa sababu kwamba ufito wa ufagio. Mwingine akaja akasema ukisikia gula bia ndo hili sasa. Kwa sababu kwamba we need leg, kwamba we need legs to work, eh? To work out. Mwingine akaja akasema kwamba njiti za kiberiti. Mwingine akaja akasema miguu kama spoku za mikokoteni wa buza kwa Mparange. Mwingine akaja akasema kwamba kawa kama wale askari wa kikoroni. Mwingine akaja akasema kwamba hapo nice, kwamba hapo kwenye nice na Idi. Anasema hii ni dhambi kabisa ya waziwazi. Kwa sababu kwamba miguu kama mirija ya juisi, kwa sababu kwamba pensi mwachie Kiba na Harmonize, kwa sababu kwamba something nice. Huyu mwingine akaja akasema Almasi aonekana akitembea mikononi. Almasi aonekana, okay, kwamba Almasi aonekana akitembelea mikono, okay. Mwingine akaja akasema tatizo anavaa kaptula fupi sana ndo anapokosea. Anasema mfano akivaa pensi au kaptula inayofunika magoti, anasema kwamba basi wala hana hata shida, atapendeza sana kiasi kwamba itakuwa ni fire, kwa sababu jamaa mguu chini ya goti kushuka, kwamba kwa sababu jamaa mguu chini ya goti kushuka chini. Anasema kwamba hatushangai sana kwa mwanaume, shida hana hata paja maskini, yani kabisa. Kwa hiyo ukishaona tu sehemu ya goti kupanda juu inakuwa ni aibu kweli kweli. So hapa yeye ameweza kushauri hivyo kwamba bwana Diamond Platnumz akivaa pensi ambayo kidogo ni walau ndefu, kuvuka magoti kushuka chini, manake ataonekana tu fire, lakini akivaa pensi ambayo itaonesha hadi paja na paja hana mwamba, hiyo itakuwa ni shida kidogo. Mwingine akaja akasema kwamba nice for him legs or for him pants. Mwingine akaja akasema kwamba mguu kama namba 11, kwa sababu kwamba fashion nyingine ziwapitage jamani, kwa sababu kwamba miguu hapana, kwa kweli huo sio mguu wa kuvalia pensi please, kwa sababu kwamba ndio maana huwa unavaa zile suruali, anavaa zile suruali zake kubwa kubwa, kwa sababu kwamba Diamond about to go, Sorry girls, Scott Cookies. Mwingine akaja akasema Q-boy arudishwe haraka sana, kwa sababu kwamba spoku za Fodex kama zangu na hatujali wala nini. Mwingine akaja akasema hata sijui nacheka nini jamani, ila jamani toto miguu, kwa sababu kwamba loyal tour. Mwingine akaja akasema mguu Mungu akupi vyote. Mwingine akaja akasema pensi awachia kina Mwijaku tu, kwa sababu kwamba Zuchu bwana. Kwa hiyo ndo akaona mdanganye mwenzie, kwa sababu kwamba mtu ukiwa na pensi kwamba hata uweje utasifiwa kwamba, lakini alikuwa amesha mtu ukiwa na pesa sio pensi, okay? Mtu ukiwa na pesa hata uweje utasifiwa.
Mwingine akaja akasema anasema shida sana brother, huo mguu bro, si hapana, mguu kama mtoto wa miaka 6 au 8. Kwa sababu kwamba as long as wifi yetu kakubaliana na wewe, anasema kwamba mimi ni nani nikukosoe. Kwa sababu kwamba miguu kama spoku za kwenye baskeli au unaona vibaya wadau. Kwa sababu kwamba jamaa amekomaa sana, miguu kama miti, utafikiria sio binadamu bwana. Kwa sababu kwamba ila Zuchu kaona mzawadie mwenzie nguo za kufanya sisi kupata dhambi za rejareja. Kwa sababu kwamba anasema tabia mojawapo ya watu wenye vimiguu vidogo ni kuoa wanawake waliowazidi umri. Mwingine akaja akasema kwamba nifundishe kunyamaza Mungu, Baba wa mbinguni. Mwingine akaja akasema cha msingi anafika anakoenda sio mbaya. Kwa sababu kwamba miguu kama ya kunguru jamani. Mwingine akaja akasema ukisikia goti sasa ndo hilo goti. Kwa sababu kwamba kimekomaa kweli kweli na tumiguu twake. Kwa sababu kwamba Chibu Kasoro ni moko tu. Anasema kwamba jamaa anasema miguu zake zinachekesha. Mwingine akaja akasema yani jamani du, ana sura mbaya mwili mbaya. Kwa sababu kwamba huyu mwamba kuna jambo anapitia, hata kama wanaficha but kuna jambo baya nyuma yake. Kama hizi picha hazina editing basi ndugu yetu si bure. Mwingine akaja akasema umewaza kama mimi. Kwa sababu kwamba nimejikaza nimeshindwa, wacha tu nicheke. Kwa sababu kwamba ila Zuchu ana dhambi sana. Ndio nini amvalishe mwenzie hivyo jamani kama askari wa ukoroni. Mwingine akaja akasema nilitaka niseme hivyo hivyo, anasema cha msingi umeniwahi. Mwingine akaja akasema kwamba mironjo au ngongoti. Mwingine akaja akasema outfits by Zuchu, nakwambia kwa outfit hizi ndo utasikia kwamba ndo utasikia kwa kina Nandy. Anasema dada Zuchu sijui ana maana gani. Okay, anakuwa amesha kwamba kwa outfit kama hizi nadhani ndo utaisikia kwa kina Nandy, au sio? Mwingine akaja akasema kwamba mguu wa pensi hamna kabisa jamani, sema tunamvumilia tu kwa vile ni star wetu. Mwingine akaja akasema wi jamaa, kumbe ndivyo alivyo, miguu kama mswaki upo kwenye kopo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.